Mtazamaji wa TimesMajira TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema uwepo wa sekta ya kibenki iliyo imara nchini huchangia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la ajira na kutoa fursa kwa wananchi kujiongezea kipato. Rais Samia ameyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa makao makuu ya benki ya CRDB iliyofanyika katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Amesema benki ya CRDB imefanya vizuri katika kutoa fursa za ajira, biashara na ujasiriamali kwa sekta binafsi wakiwamo bodaboda, mamalishe na wamachinga.
Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango pamoja na uongozi wa CRDB kwa kunialika kwenye hafla hii ya uzinduzi wa jengo la makao makuu ya benki hiyo. Nimelitembelea na kulikagua jengo. Kwa kweli ni jengo la kisasa na limejengwa kwa ubora wa hali ya juu. Nilipomaliza kuzunguka nilikuwa na kiu ya kujua fedha iliyotumika kama inaendana na thamani ya jengo. Nitaka niwaambie, sikuthubutu kuuliza kwa ubora wa jengo lilivyo. Hivyo basi mtakubaliana nami kwamba jengo hili linafaa kabisa kwa makao makuu ya benki kubwa kama CRDB. Ni jengo zuri mno. Ndugu zangu wafanyakazi wa CRDB, kuwa na jengo zuri ni jambo moja, lakini ufanisi wa kazi ni jambo jingine. Kwa ni matumaini yangu kwamba mazingira yale yaliyoboreshwa, uzuri wa jengo lile, na kwa bahati nilipandishwa mpaka orofa ya 11 nikaona view chini ya Dar es Salaam. Ukiwa kule na kikombe chako cha kahawa, kazi inakwenda tu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mazingira yale yatawafanya muongeze ufanisi wa kazi. Kama mnavyofahamu, benki ya CRDB inamilikiwa kwa sehemu kubwa na Watanzania pamoja na taasisi za Kitanzania. Kwenye umiliki wake wapo wadau mbalimbali ikiwemo mashirika yetu ya hifadhi ya jamii, vyama vya ushirika na wanachama moja moja. Hali kadhalika serikali ni mdau mkubwa, ambapo tunamiliki asilimia si chini ya 20 za hisa ya benki ile. Hivyo basi CRDB imekuwa mfano mzuri wa ushirika wenye mafanikio kati ya serikali na sekta binafsi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hivyo, pamoja na kuzindua jengo hili jipya la kisasa leo, uwepo wangu hapa unalenga hasa kuunga mkono kwa dhati juhudi za sekta za kibenki nchini, lakini pia kutambua na kuenzi ushirikiano mkubwa uliopo kati ya sekta hiyo ya kibenki na serikali. Ndugu zangu, lengo la serikali ni kuwa na sekta ya kibenki ambayo ni kubwa, imara, shindani na inayokuwa siku hadi siku. Wajibu wetu serikali ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri yanayovutia wawekezaji wa biashara ya kibenki, sio tu wa kigeni bali hata hapa wa ndani ya nchi. Binafsi huwa nafarijika sana ninapoona mabenki ya Kitanzania yanafanya kazi vizuri na kushindana na yale ya kigeni. Kukua na kuweza kufanya faida kwa benki ya CRDB, NMB, NBC na ndani ni ushahidi tosha kwa mabenki yetu au mabenki yetu nchini yanazidi kuimarika kama alivyosema gavana wa Benki Kuu. Mbali na ushindani wa hapa nchini, benki ya CRDB pia ni benki kubwa kabisa kule Burundi. Mkurugenzi mtendaji amesema ni namba 3. Nilipofanya ziara Burundi, waliponisomea risala walikuwa namba 4. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba mmekwenda namba 3, na lile mlilolisema la kuwa ni top bank ndani ya Burundi inawezekana. Kazeni buti, tafika. Na kama tulivyoelezwa hapa, mchakato wa kufungua biashara katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetimia. Mimi kwangu ni kuwatia moyo, niwapongeze na kuwatia moyo. Nendeni maeneo yote mnayohisi mnaweza mkafanya kazi, kwa sababu mabenki ya nje yanakuja Tanzania. Kwa nini sisi tusiende? Twendeni tukafanye kazi na tufanye kazi inayopaswa, tulete faida nchini. Mwanangu Juma Nature alisema au aliwahi kuuliza kama wao wameweza, Wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Wao wana akili na sisi tuna akili, kwa hiyo tutaweza. Nendeni kwa nguvu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, uwepo wa sekta ya kibenki iliyo imara huchangia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza tatizo la ajira na kutoa fursa kwa wananchi kujiongezea kipato. Na katika hili CRDB imefanya vizuri sana, hasa kwa kutoa fursa za ajira, fursa za biashara na ujasiriamali kwa sekta binafsi. Mama ntilie, boda boda, machinga, naomba mshike hayo makundi muende nayo vizuri. Lakini kama tulivyokusikia mkurugenzi mtendaji kwamba CRDB imetoa ajira zaidi ya 3,500 na kuwawezesha zaidi watu 20,000 kupata vipato. Niwashukuru pia kwamba kwenye ujenzi wa jengo zuri lile serikali tumepata bilioni 26 ambazo hatukuona haja ya kuwasamehe kama VAT. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na kwa sababu hiyo ndio maana mlitunukiwa tunzo maalum ya mamlaka yetu ya mapato ya TRA. Na hapa niwahimize wadau wote wa sekta binafsi kuiga mfano wa benki zetu hasa CRDB.
Naye mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amezungumza haya baada ya uzinduzi huo wa makao makuu ya benki ya CRDB.
Mheshimiwa Rais, leo hii kwetu kama CRDB ni siku ya kipekee katika historia yetu tangu tuwepo. Ni siku ambayo si tu inaangazia safari ya ukuaji wetu na mafanikio tuliyopata, pia inaangazia mafanikio ya sekta ya fedha na ukuaji wa uchumi wa taifa letu kwa Tanzania na Tanzania moja moja kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, jengo ambalo tumelifungua leo hii la makao makuu mapya ni alama tosha yenye vielezo vitatu. Moja, inaonyesha uimara wa benki yetu, inaonyesha usalama wa benki yetu, lakini inaonyesha ukuaji na utayari wetu kukua ndani na nje ya nchi, ambako tumesikia kabisa kwamba tuko Burundi na tunayo sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais, ni jengo lenye mifumo rafiki pia kwa mazingira, ikiwemo utunzaji wa nishati na inayozingatia usalama kwa utumiaji na iliyothibitishwa kwa viwango vya kimataifa, lakini vile vile pamoja na mamlaka za hapa ndani, OSHA pamoja na Jeshi la Uokoaji na Zimamoto. Mheshimiwa Rais, mazingira ya jengo letu tunasema ni mazingira bora. Jengo ina ofisi za kisasa kwa ajili ya kuwezesha wafanyakazi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi wa hali ya juu. Katika mfumo wetu wa benki tuna believe au tunaamini zaidi productivity. Kwa tuna imani kabisa wakifanya kazi katika mazingira mazuri watakuwa wafanyakazi wenye uzalishaji mkubwa na kufanya benki yetu ifanye vizuri. Tuna imani Mheshimiwa Rais kuwa kwa jengo letu lilivyo sasa, sio tu linawapa nafasi wafanyakazi wetu kufanya kazi kwa kuwa wabunifu, ila linawapa nafasi ya kushirikiana, kuweza kutafakari, na pale wanapochoka wako tayari kupumzika wakitafakari zaidi, ubunifu zaidi. Mheshimiwa Rais, ndani ya jengo letu hili kuna vyumba vya kisasa vya mikutano 60, ikiwemo auditorium ambayo umeiona ya kisasa kabisa yenye uwezo wa kubeba wageni 200. Na hii ni ya kwanza kwa sekta ya fedha ukiondoa Benki Kuu, lakini kwa mabenki nchini sisi tunajivunia ndio wenye huduma hiyo. Mheshimiwa Rais, jengo letu pia ina huduma ya sehemu ya kutoa huduma maalum kwa wateja wetu wa kati au wateja maalum ambao ni branch yetu ya pale ambayo tumekuonyesha inaitwa Premier Club. Hii branch inahudumia wateja katika mambo mbalimbali, ushauri, uwekezaji, na wengi tumeona hapa watu wakichangamkia sana bondi. Mawazo, elimu ya kununua bondi wameyapata katika matawi yetu na tawi hili kiongozi zaidi. Mheshimiwa Rais, jengo letu pia limezingatia teknolojia ya kisasa na huko mbele tuendako. Ile jengo Sehemu moja hapa amekuonyesha ni sehemu ya dijitali ya self service. Tunafahamu kuna wafanyakazi, kuna wateja ambao wangependa kufanya miamala mbalimbali. Inawezekana sehemu zao hazijatoa huru fursa hiyo. Basi wao kwa kuja kwenye jengo hilo wataingia sehemu ya self service kutoa huduma wenyewe kwa kufanya miamala na kisha kuondoka. Benki ya CRDB inatambua kwa kina na kwa dhati wamachinga sisi kwetu ni dhahabu, na tunahakikisha kwamba tutakuwa nao bega kwa bega Tanzania nzima ili tuwawezeshe waweze kuwa wafanyakazi sahihi. Nitumie fursa hii kupongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuandaa mazingira mazuri ya wao kufanya biashara. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuongelea machinga, kuna akina mama. Haya ndio makundi maalum. Benki yetu ya CRDB ilipunguza riba ya mikopo ya akina mama kupitia huduma yetu ya Malkia kutoka asilimia 24 mpaka 14. Pamoja na hayo, tumeandaa masomo mahususi na kuwapa vitabu sahihi vya kujifunza.
Haya ninayoyasema maana yake nini? Ni kwamba sisi Watanzania tutafaidika na wana Dar es Salaam. Safari ya Mheshimiwa Rais Dubai inatuletea viwanda 10 vya dawa kule Kigamboni vinajengwa. Piga makofi kwa mama. Na hivi sasa tunashughulikia ile machinjio, tutakualika uje uifungue Dubai, na sisi hatuko nyuma kusafirisha nyama safi kabisa kupeleka huko Dubai. Tunakushukuru sana. Maana yake milango hii unayoifungua, sera Tanzania sasa sera zake zinatabirika, wawekezaji wanazidi kuja. Maana yake ni mkao mzuri wa mabenki kufanya kazi vizuri, na haya mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya.
Mtazamaji, serikali kupitia Benki Kuu imeanzisha mpango mahususi wa kuiwezesha sekta ya kibenki kupata mikopo yenye riba nafuu, ambapo imetenga jumla ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kuyakopesha mabenki kwa masharti nafuu zitakazowezesha kuikopesha sekta binafsi nchini. Endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.